Maana yake chakula unachokula si sahihi. Yaani kukosa choo ni dalili kwamba chakula unachokula hakina fiber au hakina nyuzinyuzi, na hilo ni kosa, kwa sababu kukosa choo kunatengeneza magonjwa mengi mengi sana ambayo yalikuwa hayana umuhimu kwako. Kwa hiyo jitahidi sana kula vyakula vyenye virutubisho ili kuweza kuhakikisha mfumo wako wa kusaga chakula unafanya vizuri, mfumo wako unapokea virutubisho vya kutosha ili kuimarisha kinga yako ya mwili. Kwa sababu unajua kwamba unaweza ukawa unakula chakula lakini mfumo haupokei virutubisho, na hiyo ni kwa sababu mfumo wako wa kusaga chakula haufanyi kazi vizuri. Ili mwili wako upokee virutubisho, lazima mfumo wako wa kusaga chakula ufanye vizuri. Ili mwili wako upokee virutubisho, lazima uwe unapata choo vizuri. Ukipata choo vizuri, inakusaidia kuondoa uchafu wa jana na kuruhusu virutubisho na chakula kipya kuingia kwenye system. Sasa kama wewe haupati choo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alafu unaona ni sawa tu, haifai. Hiyo itakuletea shida. Unasikia mtu ana kansa ya tumbo. Kwa sababu gani? Alikuwa hapati choo, amechukulia hapo watu. Kile choo kimejikusanya, kimejenga kwenye utumbo, mwisho wa siku kimebadilika, kimekuwa kitu kingine. Wakati mwingine hata masuala ya kupata vidonda vya tumbo ni kwa sababu tunachukulia poa vitu ambavyo hatutaki kuchukulia poa. Kama hupati choo, maana yake hauli fiber, au maana yake unakula chakula ambacho si sahihi. Hakikisha kula chakula ambacho kinakuwezesha na kupata choo. Pia kuna choo chenye afya na kuna choo ambacho hakina afya. Yaani mtu anajisaidia alafu mboga mboga zinatoka nzima nzima, hicho choo hakina afya. Au unajisaidia mara 4 mara 5 kwa siku. No. Binadamu mwenye afya mara nyingi anajisaidia asubuhi mara moja au baada ya siku moja, sio zaidi. Ukizidi hapo una changamoto, jichunguze kabla hujaumwa. Maana kabla hujaumwa uliumwa muda mrefu sana. Yaani mpaka siku ile unajisikia unaumwa, unapata symptoms. Ulikuwa unaumwa lakini mwili wako ulikuwa unajaribu kuhandle na kukupa taarifa. Lakini kwa vile wewe hauna mawasiliano na mwili wako, ukajikuta mwili wako wewe unashindwa kusikiliza kile mwili unasema. Maana mwili unaongeaga. Leo umekula, leo unajisikia kushiba bila sababu. Mwili unakuambia kuna kitu hakiko sawa huko. Hakikisha unafanyia kazi. Au haunywi maji kama nilivyosema, maji ndio yanasaidia upate choo vizuri, nasafirisha uchafu. Tunza kinga yako ya mwili. Kinga yako ndio inayokupa nguvu ya kuendelea. Upe mwili wako uwezo kupambana na